Macho yako tuombe. Baba, ninakutukuza. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sema na mioyo yetu, e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kusema neno lako katika hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Fungua na akili za watoto wako wapate kuelewa na maandiko, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Nenda kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6, ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16, alafu tutasoma wa 25 na wa 26. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Ule mstari wa 25 na wa 26 anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe. Macho ubaoni. Leo nataka tumtazame Gideon. Sema Gideon. Sema kwa sauti, Gideon. Sasa nataka unisikilize vizuri, na inawezekana niliposoma hii mistari, kwa sababu ni mistari ambayo inawezekana sio mara ya kwanza kuisikia, kwa sababu huwezi ukafundisha kitu cha misingi au kitu cha madhabahu na usipite kwenye habari hii. Lakini kuna vitu ambavyo huwa tunafundishwa na kuna vingine huwa hatuvioni, lakini viko hapa. Na nataka tumtazame Gideon, alafu tutakapomaliza utaniambia neno kwamba inawezekana mimi ni kama Gideon au sio Gideon. Kumbuka tunajifunza juu ya misingi ya waliokutangulia na hatima yako. Na tukasema hakuna namna ambavyo unaweza ukaifikia hatima yako kama misingi ya mahali ulikozaliwa imeharibika. Hakuna namna. Na habari tuliyosoma ni habari ya huyu mtumishi wa Bwana anaitwa Gideon. Na ni very very interested story sana sana, sio kidogo, ambaye malaika wa Bwana alimfuata Gideon akiwa ndani ya shinikizo, anapepeta ngano, amejificha, anawaogopa wa Midian. Kwa hiyo akakaa huko anapepeta ngano ili apate angalau chakula kwa ajili yake na kwa ajili ya familia. Na akiwa kule anapepeta ngano, malaika alipomfuata kwenye lile shimo au kwenye lile shinikizo, nilishangaa sana maneno aliyomwambia. Haya ndiyo yaliyonishangaza. Kama mimi ndo ningekuwa Mungu alafu namtuma malaika aende kwa Gideon, ningemwambia malaika, nenda kwa Gideon, ukifika hapo anapopepeta ngano, jadiliana naye solution ya namna gani anavyoweza kuvuka hapo. Lakini malaika aliyetumwa na Mungu alipofika mahali ambapo Gideon anapepeta ngano, hakumwambia juu ya tatizo lililoko, ila malaika anaanza kumwambia juu ya kitu alichobeba. Malaika hakudiscuss naye juu ya tatizo, ila cha kwanza alichomsemesha ni alichobeba. Anamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa. Bwana yu pamoja nawe shujaa. Okay. Kwa nini alimwambia kitu cha namna hiyo? Tangu Gideon anazaliwa mpaka anafika ule umri, hakuwahi kusemeshwa juu ya kitu alichobeba. Kila mtu alikuwa anamwambia juu ya matatizo. Okay. Bwana, jaribu hivi. Ikiwa unapita kwenye tatizo, una changamoto fulani, solution ya hilo tatizo sio kukwambia tena tatizo, ni kukwambia ulichonacho kinachoweza kukutoa kwenye tatizo. Na watu wengi anapenda aambiwe tu matatizo alionayo, ila hapendi kuambiwa ya kwamba una kitu ndani yako kinachoweza kukusaidia utoke kwenye matatizo. Unisikilize. Okay. Natafuta lugha nzuri unielewe. Niangalie mimi macho about, nataka tuwe na utulivu pia. Kama una mtoto atulie, tuwe na utulivu. Nataka unielewe vizuri leo. Nachotaka unielewe ni hiki. Katikati ya matatizo ambayo familia yako inayapitia, Mungu ameshaandaa mtu na ameshaweka solution ndani ya huyo mtu. Ila changamoto ni kwamba huyo mtu hajapata mtu wa kumsemesha juu ya alichonacho kinachoweza kuvusha familia. Kuanzia mazingira yaliyomzunguka hayamwambii alichobeba, ila yanamwambia matatizo yaliyomzunguka. Na ndivyo zilivyo familia nyingi za Kiafrika. Tuna diskasi mno matatizo, tunasikia mno juu ya matatizo, lakini hakuna wa kutuambia ya kwamba kuna kitu mtu anacho katikati ya familia ambacho kinaweza kikawaondoa kwenye hayo matatizo. Kila familia ina Musa ambaye ana fimbo. Wakati familia yote inalia, asipopatikana mtu wa kumwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa, una fimbo, ipige kwenye bahari, nayo itagawanyika na njia itatokea, utavuka wewe na familia yako itavuka. Asipopatikana mtu wa kumsemesha Musa juu ya kitu alichobeba, familia italia na Musa aliyebeba solution na yeye atalia. Alafu Mungu ataishangaa familia, Mungu atamshangaa na Musa wa familia. Inakuwaje familia wanalia na Musa analia wakati ana fimbo, ana solution ya kuvusha familia? Na ili Musa au Gideon wa familia aweze kusolve shida, tatizo lililo kwenye familia, lazima apate mtu wa kumsemesha tofauti na yale aliyozoea kusikia. Lazima apatikane mtu wa kumsemesha tofauti. Na kinachotukwamisha watu wengi sio matatizo, ila ni kwa sababu kuanzia utoto mpaka utu uzima, kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunatafakari zaidi na tunasikia zaidi habari ya matatizo. Hakuna mtu ambaye atakusemesha au anatusemesha ya kwamba katikati ya matatizo tulionayo yupo Musa mwenye fimbo, yupo Musa, na hakuna mtu wa kwenda kumsemesha Musa ya kwamba Musa, don't cry, you have a solution. Ipige fimbo kwenye bahari nayo itagawanyika. Na kibaya zaidi, si familia, si Musa, wote tunapenda kusikia juu ya matatizo, not solution. Ndio maana malaika alipoenda shimoni hakumwambia Bwana unajua wa Midiani. Anamwambia cha kwanza, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Tangu Gideon anazaliwa hakuwahi kuambiwa sentensi ya namna hiyo. Tikisa jirani, mwambie Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Tikisa kabisa, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie you are a barrier breaker. Sasa rudi tena pale uone kitu cha ajabu sana. Mstari wa 12 inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Biblia inasema Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu? Kwa pamoja anaambiwa solution, jamaa bado linawaza nini? Matatizo. Ndio maisha ya familia zilizo nyingi. Okay, nenda mstari unaofuata uone. Bwana akamtazama. Bwana akamtazama. Unaelewa neno kutazama? Manake akamshangaa. Emsema akamshangaa. Yaani Ameenda anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Jamaa badala aliseme amen, linamwambia kama mimi ni shujaa, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya Mungu tuliyohadisiwa? Huyo Mungu ametutupa. Biblia inasema Bwana akamtazama akasema, Gideon, sikushangai, kuna kitu hujaelewa. Okay. Kwa niseme kitu kimoja hivi. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo vile unavyovisikia ndivyo vinavyokutengeneza. Narudia tena, yale ambayo unayasikia ndiyo yanayokutengeneza. Na kwa bahati mbaya sana sisi wa Afrika, tangu mtoto anazaliwa, vitu anavyosikia au maneno anayoambiwa, anaambiwa tu shangazi ni mchawi, mjomba ni mchawi, familia yenu ni wachawi. Tangu anazaliwa ndio vitu anaambiwa. Akienda pia kwenye jamii, jamii na yenyewe inamwambia tu habari za uchawi. Na imani chanzo chake ni kusikia yale maneno ambayo tangu anakuwa au tangu ulipozaliwa ulikuwa unasemeshwa, ndiyo yametengeneza imani yako. Kwa sababu hata Gideon anasema, Bwana sawa, unaniambia nikaokoe familia yangu, lakini tazama jamaa zangu wote ni maskini. Manake Gideon tangu anazaliwa anasemeshwa tu habari za umaskini, habari za umaskini, habari za umaskini. Kwa hiyo tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa, kilichojengeka ndani yake ni habari za umaskini. Kwa hata Mungu anapomwambia unaweza, wewe ni shujaa, unaweza kubadilisha hatima ya familia yako, unaweza kubadilisha hatima ya maisha yako, kwa sababu ya imani iliyojengeka ndani yake ya yale ambayo amekuwa anayasikia. Akamwambia Bwana, siwezi kwa sababu jamaa yangu ni maskini. Hakuna kitu kinachotuharibu kama maneno tunayosikia. Na kama unataka kufika mahali, si kila vitu ni vya kusikia. Lazima uchunge nini unakisikia. Tunaenda sawa? Umewahi kufikiri tangia katoto kanazaliwa unakasemesha tu kwamba unaweza, wewe una akili nyingi na kuona utafika mbali, unaweza. Unaanza kumfeed ya kwamba huwezi kushindwa na wala hakuna cha kukufanya ushindwe. Unaanza kutengeneza imani yake tangu akiwa mdogo. Mwe kufikiri akikuwa atakuwa ni mtu wa namna gani? Manake chochote atakachokutana nacho mbele yake hakitamwogopesha. Kwa nini? Tangu anakuwa amejengewa imani ya kushinda na sio ya kushindwa. Lakini watu wengi kinachotukwamisha, familia tunazotoka, jamii tulizonazo, zimetujengea imani ya kushindwa. Hata mahali ambapo tunaweza, ila jamii, familia na taasisi tulizonazo zimetujengea imani ya kushindwa. Hata mahali ambapo ungeweza unashindwa kufanya, unashindwa hata kujaribu. Kwa nini? Umeharibiwa na maneno unayosikia. Hata mahali unapoweza wanakuambia hey, wakuweza utakuwa wewe. Hata mahali panapowezekana wameshakwambia hey, wenzako walijaribu wakashindwa, Wa kuweza utakuwa wewe. Kwa hiyo hata Mungu anapokuja kusema Bwana yupo pamoja nawe shujaa, unabaki kushangaa kwa nini? Nafsi yako imeshaharibiwa na yale unayoyasikia. Na kama Mungu asipotuma mtu wa kukusemesha tofauti na yale ambayo umezoea kusikia, uwe na uhakika utakwamia hapo hapo. Utaishia kwenye maisha ya kupepeta ngano wakati wewe ni shujaa. Utaishia kwenye maisha ya kupepeta ngano wakati Mungu ameweka potential kubwa ndani yako, ameweka uwezo na upako mkubwa juu yako. Na Mungu amenituma kukusemesha tofauti. Hata kama uliambiwa huwezi, Mungu amenituma kukuambia unaweza kwa jina la Yesu. Hata kama walikuambia haiwezekani, Mungu amenituma kukuambia penye nia pana njia kwa jina la Yesu. Hata kama walikuambia haiwezekani, maadam unaye Mungu ndani yako, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana kwa jina la Yesu. Inuka, nenda kafanye, inawezekana. Nenda katumie uwezo ulionao, inawezekana. Hebu mtikise jirani yako, mwambie inawezekana. Tikise kabisa, mwambie inawezekana. Kuna mtu uko hapa, Mungu amekubebesha vitu vikubwa ndani yako. Mungu amekubebesha hatima kubwa ndani yako. Mungu amewekeza vitu vingi ndani yako. Kuna biashara ambazo bado hata hazijaonekana kwenye uso wa nchi, Mungu amewekeza ndani yako. Kuna mawazo ya kuvusha taifa na nchi, Mungu amewekeza ndani yako. Msaada wa familia uko juu yako, lakini kinachokukwamisha ni fear of failure, hofu ya kushindwa uliojengewa na mazingira ya familia uliozaliwa na jamii iliyokuzunguka. Familia uliozaliwa, kila kitu anakuambia hakiwezekani, jamaa yetu ni maskini. Jamii iliyokuzunguka inakuambia haiwezekani, wenzako walijaribu wakashindwa. My dear, kama wewe ni Gideon, mfupa ambao ulimshinda mzee Yoash, wewe una upako wa kuutafuna. Na ile kwamba mzee Yoash amekwama haina maana na wewe Gideon utakwama. Na ndio maana Mungu atatengeneza kila aina ya mazingira kuhakikisha unakutana na neno. Iwe ni kwenye ndoto atakusemesha. Akiona kwenye ndoto uelewi, atatuma watu kama malaika. Watakwambia Gideon, inawezekana, amka, nenda kafanye kwa jina la Yesu. Na kuna mahali umekwama sio kwa sababu ya haiwezekani, ila ulikosa mtu wa kukusemesha tofauti na wa kukutia moyo ya kwamba inawezekana. Inawezekana mimi niliyesimama mbele yako leo ni malaika niliyetumwa kwako, ya kwamba kile Mungu alichowekeza ndani yako na vile Mungu alivyowekeza ndani yako, hukutakiwa kuwa level hiyo ya kimaisha, hukutakiwa kuwa hapo. Wewe ni shujaa, inuka, usiogope. Bwana yu pamoja nawe. Hata kama wengine walishindwa, wewe utaweza kwa jina la Yesu. Hata kama wengine walikwama, wewe hautakwama kwa jina la Yesu. Unayo hiyo neema, inuka. Sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Tazame mimi. Kumbuka tunajifunza misingi na hatima yako. Tunaenda sawa? Ninachotamani si tu kukufundisha misingi kukutisha, no, lakini pia kukujengea kitu ndani yako ya kwamba hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Are we together? Kuna kitu unaweza ukafanya, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Shida ni nini? Shida ni yale maneno ambayo tangu unazaliwa waliokuzunguka wanakuambia wewe, wewe. Wamama mmeolewa, mme wako anakuambia wewe. My dear, wao hawakupewa jicho la rohoni la kuona ulichobeba. Wao wamepewa kukuangalia kwa nje. Ni kweli leo unapepeta ngano, lakini ndani wewe ni shujaa. Ni swala la muda tu. It is just a matter of time. Kinachokutisha leo kipe muda. Kinachokushinda leo kipe muda. Anayekucheka leo mpe muda. Anayekuona hufai leo mpe muda. Anayeona unapoteza muda mpe muda. Kwa sababu muda ni mwamuzi wa mwisho. Muda ni mwamuzi wa haki asiyepewa rushwa. Time ikifika, Mungu akishakuhamisha kwenye maisha ya kupepeta ngano, kwa sababu Biblia inasema tunatoka utukufu mpaka utukufu, wale wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Wale wale waliokucheka, walioona unapoteza muda, watakusalimia kwa heshima kwa jina la Yesu. It is just a matter of time. Relax. Mwambie jirani yako, it is just a matter of time. Mwangalie usoni, mwambie it is just a matter of time. Yana sikuchukulie poa, Kiingereza unajua it. Mwambie it is just a matter of time. Alafu mtikise, mwambie Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Tikise kabisa, mwambie Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Tikise tena, mwambie Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Mwambie majibu ya familia yako yako ndani yako. Mwambie inuka. Hallelujah. Sasa kabla sijaenda mbele, nitazame mimi kwanza, unisikilize. Kuna watu wengi kwa sababu ya madhabahu za ukoo na misingi ya kifamilia tumejikuta kiwango cha maisha tulichonacho sicho Mungu alichotukusudia. Tumejikuta tunaishi maisha ya kupepeta ngano, na tumerizika na maisha ya kupepeta ngano wakati Mungu ametubebesha vitu vikubwa, wakati Mungu anatuwazia vitu vikubwa sana, ila tumerizika na maisha ya kupepeta ngano. Na ndio maana kuna mtu unanisikiliza na kunitazama, mahali ulipo, kiwango cha kimaisha ulichonacho sio kiwango Mungu alichokikusudia kwa ajili yako. Na wapo wanaojua kabisa kwamba haya maisha siyo ya kwangu, hii level ya kimaisha siyo ya kwangu. Unaishi, umebaki kwenye maisha ya kupepeta ngano. Na naposema maisha ya kupepeta ngano, ni maisha ya mkate. Umeishi, umebaki kwenye maisha ya mkate. Hata kazi unayofanya, hata biashara unayofanya, macho ubaoni, usishangae, ni hali ya kawaida. Just relax. Amen.
Macho ubaoni, macho ubaoni, macho ubaoni. Niangalie mimi. Sahau kama hakuna kilichotokea. Ninaelewa wala sio yeye. Neno la wakati linapokuja linakuwa limebeba upako na lina vita yake pia. Kuna watu wachache wanaweza wakaelewa sasa kinachoendelea. Lina vita yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, kuna watu tumebaki kwenye maisha ya kupepeta ngano. Na wewe unajua kabisa kwamba hiyo level ya maisha ulioko sio mahali ulipo. Sisi wengine tunaokutazama tunaweza tukakusifia, tukasema huyu ameenda, lakini bado hujafika kwenye kile kiwango ambacho Mungu alikikusudia kwa ajili yako. Umebaki kwenye level ya maisha ya mkate, maisha ya chakula tu. Gideon alibaki kwenye maisha ya kupepeta ngano ili angalau apate chakula kwa ajili yake na apate kwa ajili ya chakula kwa ajili ya familia, ili familia isije kafa. Kwa sababu upinzani waliokuwa nao wa mkono wa Midian, chochote walichofanya mkono wa Midian ulikuja kukiharibu. Na ndio maana akaenda kujificha, akabaki kwenye maisha ya kupepeta ngano. Na kuna watu wengi Mungu akikutazama kule mbinguni anabaki anaumia, akiangalia level ya maisha ulionayo, level ya kipawa chako, level ya huduma yako, level ya biashara, anabaki analia, anashangaa ya kwamba mtoto wangu amebaki kwenye maisha ya kupepeta ngano, wakati nimembebesha majibu ya taifa, wakati nimembebesha majibu ya familia, wakati nimembebesha majibu ya jamii. Riko sanda mando rika saka. Korabasi. Naweza nikaelewa, naweza nikaelewa. Laiti ungejua vita ya hii semina sio nyepesi. Sio nyepesi. Mungu anajua. Na unajua kuna saa unaweza ukawa na kitu alafu sijue thamani yake, ila kikiondoka ndo utajua thamani yake. Kuwa na semina kama hii alafu kwa mtaa mdogo kama hivi, ukipiga mahesabu ya kibinadamu hupati jawabu, lakini Mungu yuko kazini. Vita zingine hatuwezi kukwambia, ila ujue tu vita ni kubwa, kwa sababu Mungu anajua anachofanya. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Okay, macho ubaoni, macho ubaoni. Wakati naongea hapa, nimeletewa picha ya mwanamke. Mwanamke. Mungu ananiletea mwanamke ambaye Mungu ameweka neema kubwa juu yake, lakini mahali aliko sio mahali anakotakiwa kuwa. Na ninaona huyo mwanamke anapita kwenye vita ya maneno mahali alikoolewa. Mahali alikoolewa. Alafu Mungu ananiambia huyo mwanamke Mungu amempeleka kwenye hiyo familia kwa kusudi. Ana kitu amebeba cha mabadiliko kwenye hiyo familia upande wa mwanaume alikoenda kuolewa. Na ndio maana vita ni kubwa. Na ninavyoongea saa hizi nguvu za Mungu zinamshukia mahali aliko. Nguvu za Mungu zinamshukia mahali aliko.
Ikikima ndora. Yes, kiri ya Masaya. Ropo koshanda rabasiko mandara. Kirianda rabashandu rabasi. Ninaletewa picha ya msichana. Picha ya msichana ambaye alikatisha masomo, alikatisha masomo kwa sababu alipata shida kwenye masomo iliyosababisha akaahirishiwa masomo. Sikia neno la Bwana. O, kuahirishiwa masomo haina maana destiny yako imeishia hapo. Yesu anakusaidia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ghafla naona vazi, naona vazi, naona vazi, na vazi ninaloona ni la utajiri, ni la utajiri. Alafu ninaona huyo mtu hilo vazi amevuliwa na nguvu za giza ili asije akasaidia familia. Navyoongea sasa hivi huyo mtu nguvu za Mungu zinamshukia mahali aliko, anarudishiwa vazi, anarudishiwa vazi sasa. Yes, ni binti, ni msichana, ni msichana kwa jina la Yesu. Ndio kanda rabasiko shata. Bado naona msichana mwingine, bado naona binti mwingine, binti mwingine, binti mwingine. Ninaona mizimu ya ukoo imemkasirikia, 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 imemkasirikia. Yes, na hata kuja kwenye hii semina wamepambana naye asije, haijawa rahisi. Yes, ninaona nyota yake ni kama ya Yusufu, imebeba na kesho ya familia, imebeba na kesho ya familia. Haya, mizimu ya ukoo, sikia neno la Bwana. Huyo sio Marian tena, hiyo nyota yake mnatakiwa kuachia sasa. Mahali mlipo, haya, mahali mlipo, mahali mlipo, get out! Yes, get out in the mighty name of Jesus. Kanda masura ndiko rararabe. Ninaona nyoka, nyoka. Ninaona nyoka, nyoka amejiviringisha kwenye kitovu, kwenye tumbo la mama. Na huyo mama, ile kawaida ya wanawake, kawaida ya wanawake haiko stable. Na ninaona miezi mitatu, miezi mitatu hajaona hiyo kawaida ya wanawake. Kwa jina la Yesu, wewe pepo nyoka, get out kwa jina la Yesu. Yes, get out. Naona mama mwingine, yes, yes, huyo nyoka. Naona nyoka wawili, kuna mwanamke mwingine, naona nyoka wawili, mmoja amejiviringisha kwenye tumbo, yes, kwenye kiuno, kwenye kiuno, na mwingine yuko kwenye kitovu. Haya sahi, haya sahi, mahali uliko, get out. Yes, ndio. Nyanyua hata mikono juu. Kora masiki. Ninaona binti msichana, msichana. Nimeletewa picha kwenye madhabahu ya msichana. Ana neema kubwa juu yake, neema kubwa juu yake, neema kubwa juu yake. Alafu ninaona huyo msichana kila mahali anakoenda huwa anapata kibali, lakini baada ya muda kile kibali kinapotea, anaingia kwenye ugomvi na watu. Mungu amembebesha neema kubwa juu yake, lakini mizimu ya ukoo inasema hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Sasa hivi ninaona malaika wakimsaidia huyo msichana. Huyo msichana ana neema kubwa juu yake, ana neema kubwa juu yake, neema kubwa juu yake, neema kubwa juu yake. Yes, yes. Kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, achia neema aliyopewa, achia neema aliyopewa, achia neema aliyopewa kwa jina la Yesu. Get out. Ninaona chale kwenye mkono wa kulia, chale.
Ninaona chale. Namuuliza Mungu, hii chale ina kazi gani? Mungu ananiambia ana neema ya kushika kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi. Namuuliza Mungu sasa kwenye mikono yake hizo chale ni za kazi gani? Mungu ananiambia wamemwibia nyota yake ya mafanikio, nyota yake ya mafanikio. Alafu ninaoneshwa kuna mtu anaitumia kwenye duka lake, inatumika kwenye duka mahali. Yes, huyo mtu mahali aliko, nyota yako, nyota yako inarejeshwa sasa. Ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke. Yes, yes, ni mwanamke. Sasa hivi nguvu za Mungu zinamshukia, nguvu ya Mungu inamshukia sasa hivi kama shoti ya umeme, kama shoti ya umeme, na mahali anakopita hakuna anachoshika kinafanikiwa. Haya, 1, 2, get out! Ndio, ndio. Hamtakaa, hamtakaa, hamtakaa. Wanajitahidi kuzuia, lakini huu moto hamtakaa, hamtavumilia moto. Yes, yes, huo moto unaongezeka, huo moto unaongezeka, huo moto. Yes, hizo chale, hizo chale na hayo maagano kwenye mikono yake, haya nayavunja sasa, na uhalali wenu ninauondoa kwa jina la Yesu. Haya sasa, anza kuachia haraka. Get out! Oh, ninaona malaika wametanda kila mahali, kila mahali, kila mahali. Na wauliza mna nini? Nasikia new season, new season, new season, new season, majira mapya, new season. Kando robo shata. Oh, kuna watu Mungu anawainua, anawabebesha vitu kwa ajili ya huu mtaa. Oh, kanda rabashata, hawatapigwa mawe tena, hawatashambuliwa tena. Atakayewanyoshea kidole anamnyoshea Bwana, atakayewapiga vita anampiga vita Bwana. Orobo sanda rabasha. Oh, ninaona malaika wako hapa. Risanda, upako, oh, upako wa majira mapya unaachiliwa juu ya watu jioni ya leo. Upako wa majira mapya. Oh, kuna watu watazuia. Iribo sanda rabashata. Orobo sanda araba korianda rabasa iriendere basaya orobo sikapaya. Heavy anointing, heavy anointing. Ninaona waombaji waliovunjika moyo, Yesu anawaganga moyo tena, wanapokea upako juu yao, upako juu yao. Wale waombaji, wale waombaji hawatazuia. Wale waombaji, wale waombaji, upako uwe juu yao, upako uwe juu yao, hawatazuia upako. Reconciliation anointing, reconciliation anointing inaachiliwa juu yao. Haya, wanapokea, wanapokea. Ninaona mbegu ya utumishi ikichipuka kwenye huu mtaa, na Bwana anasema, mtasikia neno la Bwana. Unajua mazingira ya kuanzishwa kwako, unajua namna ulivyoanza, unajua namna ulivyoanza. Iribosanda rabashata. Oh, kwa muda mfupi nimekushika mkono, nimekufikisha hapa ulipo. Orobosanda. Oh, karabasanda. Bwana anasema nalikupenda, nalikupenda. Ingawa umeniacha, ninakupenda. Ingawa umeniacha, ninakupenda. Oh, ninakurudia tena kwa nguvu, ninakurudia tena. Ninaona Bwana akiurudia tena umta, anainua watumishi, anainua watumishi. Orobo sakarabush. Acha kushangaa, nyosha juu kabisa. Nitahesabu mpaka 3. Ile mara ya 3 utaita Yesu, halafu endelea kuita.
Na kuna upako utakuwa unaamsha vilivyolala ndani yako, na kuna wengine hawataweza kuhendo, hawataweza kukaa. Upako na moto utakuwa ni mkubwa juu yao. Nyanyua mikono juu, funika macho. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu! Ita, ita, ita. Ita Yesu, ita. Ita Yesu, ita. Ita Yesu, ita. Endelea, endelea, endelea. Chochea, ita Yesu, chochea, ita Yesu. Chochea, ita Yesu, ndio.
Endelea, endelea kuita Yesu. Endelea kuita Yesu, ndio. Ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ndio. Endelea kuita, endelea. Endelea, endelea. Nguvu za Mungu zinashuka. Endelea kuita Yesu, ndio. Endelea kuita Yesu, ndio. Endelea bado, endelea, endelea, endelea. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ndio. Ita Yesu, ita Yesu. Ita, ita, ita Yesu, ndio. Ita, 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 ita. Kuna kitu kinatokea, endelea. Kuna kitu kinatokea, endelea. Kuna kitu kinatokea, endelea. Endelea, kuna kitu kinatokea. Endelea, kuna kitu kinaachiliwa. Endelea, ndio. Endelea. Something happen. Kuna kitu kinatokea ndani yako. Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu, ndio. Endelea kuita. Kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Kuna nguvu inazaliwa ndani yako. Yesu! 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 Endelea kuita. Endelea kuita Yesu, ndio. Something happening. Something happening. Ita, ita, ita. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu.
Jesus. Ninaona kuna watu wana macho ya kinabii. Fungue hii maiki. Kuna watu wana macho ya kinabii, macho ya kuona. Wewe ndiwe Mungu wastahili utukufu. Umefanya mengi ya ajabu, we ni mfalme. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna. Kuta za gereza tikisika, minyololo yakatika, wagonjwa wafunguliwa. Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu. Nyosha mikono juu kwa Bwana tumari. Tena tole ya Yesu na mpa moyo, nitampenda siku zote na Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. Yote kwa Yesu, yote kwa, yote kwa Mwokozi, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa. Inua tena mikono kwa sauti, mwambie yote kwa Yesu. Oh, yote, yote kwa Yesu, yote kwako. Hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Doze, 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 doze. Mwambie jirani, mbona sikuelewi? Mwambie kwa sauti, jirani, sikuelewi. Mwambie uimbi, hurukiruki, hupigi makofi. Mwambie wewe uko kundi gani? Hallelujah. Tunaenda tena. 1, 2, 3, let's go. Nione wanaoruka juu. Tunaenda wote kwa four. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey ya, hey, hey ya, hey. Hey! Doze, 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 doze. Doze, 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 doze. Doze. Sema ehe. Mwambie nani alijua kwenye mtaa kama huu jambo jema litazaliwa? Mwambie kwa sauti, nani alijua? Sasa sikia, sema ehe. Chukua simu, rekodi, watumie. Waambie kina happen huku. Si mna simu, naweza chukua simu, ji WhatsApp kabisa, baadaye tuma. Waambie kwenye kale kamtaa kina happen.
Wanune wasinune kina happen. Waloge wasiloge kina happen. Shangilia Yesu asikie. Uko tayari eh? Si useme amina, uko tayari eh? 1, 2, 3, let's go. Luka juu, ruka juu. Hey, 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 luka juu. Hey, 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 hey. Upande wa mruki. Luka juu, makofi ya juu. Twende. Hey, hey. Hey, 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 hey. 1, 2, 3, let's go. Vigelegele. Hallelujah. Niburudisha nikirukaruka, Hosana, nina siri naye.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Ehe, kwa amani.
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Hey. Hey. Yaniburudisha,
Nikirukaruka, Hosana amen.
si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, ni na ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu, ni na historia maalumu we ya uzima, waweza tu maneno la uzima. Ehe, hayo yote bado naelewa, maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Ehe, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote bado. Haleluya! Shika sadaka yako, tutamalizia kesho. Shika sadaka yako mbele za Bwana. Niombe na hizo bahasha. Shika sadaka yako nzuri, niombe na hizo.